Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwa Allah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kuacha ushabiki katika misimu inayopita. Watukufu wa Islam, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal. Waswahili tunasema mfungo wa sita. Mwezi huu ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika mwezi huu, hata kwenye magrupu naona watu mishipa inawatoka. Kuna watu wanaosema maulidi ni bida, kuna watu wanasoma maulidi na wanatukana watu ambao hawasomi. Lakini cha msingi sana ambacho mimi nataka kukizungumzia ni Waislamu kuacha ushabiki. Ushabiki katika dini si jambo jema. Watukufu Waislamu, kinachotukusanya sisi Waislamu ni kikubwa kuliko vyote, na kinachotukusanya sisi Waislamu ni kalimati tauhid, la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu atakayesema kalimati tauhid la ilaha illa Allah ataingia peponi. Lakini Uislamu tuliofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Uislamu wa kufanya ibada shaairia na ibada taamulia, zote kwa pamoja ni ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini wala watu kwa kazi nyingine yoyote isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Kwa hiyo maisha ya Muislamu kwa namna alivyofundisha Mtume, maisha yote ni ibada. Hakuna maisha yasiyokuwa ibada, ile yale unayotaka wewe yasiwe ibada, kwa sababu ili yawe ibada lazima umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lakini katika ibada ambazo tunafanya kuna ibada shaairia na kuna ibada taamulia. Kuna ibada ni nembo za dini, lakini kuna ibada ni mahusiano ya watu, mahusiano ya mtu na nafsi yake, mahusiano ya mtu na Waislamu wenzake, mahusiano ya mtu na ummati Muhammad wote.
Tunaposema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammad sio Waislamu peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alitumwa kwa watu wote duniani, na ndio maana aliwaandikia barua wafalme na waliokuwa na imani tofauti na mila tofauti, akiwaita wote katika Uislamu. Sasa wale waliokubali Uislamu wanaitwa ummatul istijaba, ni ummati Muhammad, lakini waliomkubalia mtume wakasilimu au wakazaliwa baada ya wazazi wao kusilimu, wao wakazaliwa katika Uislamu. Lakini wale ambao hawako katika Uislamu ni ummatu da'wa, ni umma unaohitaji kulinganiwa. Hawa wanaohitaji kulinganiwa wanaweza kuwa Wakristu, wanaweza kuwa Wayahudi, wanaweza kuwa wapagani, lakini ili mradi watu wote ni ummati Muhammad. Hakuna mtu duniani sio ummati Muhammad. Sasa ummatul istijaba ndio Waislamu sisi. Sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha Uislamu wa wasatiya. Mtume alifundisha Uislamu wa kati na kati, hakufundisha Uislamu wenye msimamo mgumu. Na akasema inna din yusr, hakika dini nyepesi, walan yushadda dina illa ghalabahu, mtu yoyote atakayetaka kuifanya dini kuwa ngumu itamshinda yeye mwenyewe. Sasa mtu akiifanya dini ngumu aifanye kwa ajili yake, wala asiifanye kwa watu wengine. Na mwisho wa siku ibada zetu sisi Waislamu tunalipwa kutokana na yakini zetu. Yakini yako ndiyo inayokufanya wewe ulipwe kutokana na kile unachoamini. Sasa mtu ambaye yakini yake maulidi inafaa asome, wala asimtukane asiyesoma. Mtu kwa sababu ndiyo yakini utakayolipwa nayo. Mtu ambaye yakini yake maulidi bida, basi asisome, lakini asiwabeze wanaosoma, kwa sababu maulidi sio ibada shaairia, sio ibada ambayo ni nembo za dini. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha nguzo za Kiislamu tano, akafundisha nguzo za imani sita, akafundisha nguzo za ihsani mbili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akafundisha sikukuu za Kiislamu, akisema Mwenyezi Mungu amewabadilishia badala ya sikukuu zile, sasa hizi za Kiislamu. Na sikukuu za Kiislamu Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na zote zinaanza na ibada ya rakaa mbili, kisha unasherehekea. Na akafundisha sikukuu nyingine ni Ijumaa hii leo tulioko, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha ni sikukuu ya Waislamu, inapatikana kila wiki mara moja. Na kuna sikukuu mbili zinapatikana mara moja kwa mwaka. Hizi ndio sikukuu alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo tunaweza kusema sasa hizi ni alama za dini. Lakini katika mahusiano Mtume ametuacha huru. Mkikusanyika mkasema tunataka sisi tuangalie mashindano ya Qur'ani, na watu wakashindanishwa katika kusoma Qur'ani, Qur'ani ni ibada, na mtu akisoma Qur'ani analipwa thawabu akiwa amenuia kumtakasia Mwenyezi Mungu. Unajua mtu anaweza kusoma Qur'ani asilipwe thawabu kama anasoma anataka kuwaonyesha watu sauti yake namna anavyoweza kuimiliki, lakini akisoma kwa sababu anataka radhi za Mwenyezi Mungu analipwa thawabu. Na wale wanaosikiliza Qur'ani wakitaka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu wanalipwa. Lakini mashindano ya Qur'ani Mtume hakuyafundisha, lakini ni ibada taamulia, ni ibada ya mahusiano. Watu wanakusanyika na wanatengeneza mahusiano mazuri katika dini. Lakini watu wakikusanyika wakitaka wamswalie Mtume katika mwezi aliozaliwa, hakuna ubaya, hakuna mahala unaweza kupata ushahidi kwamba hii, yani kama unasema, kwa sababu kama watu wanavyokusanyika kusoma maulidi ndivyo wanavyokusanyika katika mashindano ya Qur'ani na ndivyo wanavyokusanyika katika kusherehekea mwaka mpya. Mtume hajafundisha kusherehekea mwaka mpya, lakini si mnaona watu wanasherehekea mwaka mpya. Kuna mtu anasema bida? Hakuna mtu anasema bida. Watu wanafanya mashindano ya Qur'ani, kuna mtu anasema bida? Hakuna mtu anasema bida. Lakini bida iko kwenye maulidi tu. Maulidi yalianzishwa Daula Fatimia. Daula Fatimia ilikuwa mwaka wa 297 Hijiria, sawa sawa na mwaka wa 909 Miladia. Sasa kutoka mwaka wa 909 mpaka mwaka wa 1930 ilipita miaka 1021. Hakuna Muislamu alikuwa akisema maulidi bidaa. Lakini baada ya mwaka 1930 juzi tu ndio historia kwamba maulidi ni bidaa ikaanza. Sasa Waislamu mnatakiwa tuwe makini sana, kwa nini inaitwa bidaa hii na nyingine haziitwi bidaa? Tunachomekewa vitu alafu mtu anashabikia na hajui maana yake nini. Watukufu wa Islamu, tumche Mwenyezi Mungu na tuache ushabiki katika dini. Watu ambao wanayakini ya jambo linafaa waachwe wafanye, wala wasibezwe, na wale ambao hawana yakini ya hilo wasifanye, kwa sababu hawana yakini hiyo, hata wakifanya hawatalipwa. Lakini hakuna Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitukufu sana. Mwezi wa Ramadhani haukuwa mtukufu, lakini kwa sababu Qur'ani ilishuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukawa mtukufu. Ule usiku iliyoshushwa Qur'ani kutoka Lauhil Mahfudh kuja katika wingu wa dunia, usiku ule ukapewa cheo. Mtu akifanya ibada usiku ule sawa sawa na mtu aliyefanya ibada miezi 1000. Sasa Qur'ani imeshushwa kwa Mtume Muhammad unafiki sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kushushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kulimpandisha daraja Mtume akawa mbora wa mitume wote na mbora wa viumbe vyote. Sasa huyu aliyeteremshiwa Qur'ani, watu wakakumbuka siku aliyozaliwa na wakasherehekea. Unawabeza, ukiwabeza unambeza Mtume. Ni ushamba wa kielimu, ushamba wa kielimu.
Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli na atuwezeshe kuufuata. Mwenyezi Mungu atuonyeshe batili na atuwezeshe kuiepuka. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islam, katika hutuba hii ya pili na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu na tuache ushabiki katika mambo ya dini. Kila mtu siku ya Kiyama atasimamishwa, ataulizwa ya kwake tu, hataulizwa ya mtu mwingine. Yaani mtu anayesema maulidi bid'a, watu wanaosoma maulidi wanakosea, siku ya Kiyama hataulizwa kwa nini wale walisoma maulidi, ataulizwa matendo yake mwenyewe. Sasa mtu asipoangalia ya kwake akaanza kudodosa ya wengine, atachelewa kuangalia ya kwake. Siku ya Kiyama atatahayari vikubwa sana. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.